So beautiful.
This is your bedroom. Hmm?
It's so beautiful.
Wow. Ona.
Oh.
I knew what you love. Nilijua tu.
Please. Na inakaa vizuri aje? Hi. Wakati hauko, I have something to cuddle me.
My dear.
Thank you, babe. This is so beautiful. Hata inakaa nguo yangu.
Nilijua tu chenye unapenda.
Si unaona inakaa nguo yangu.
Hmm?
Inakaa hata nguo yangu.
You see? I had a vision.
Nah, about me.
Yeah.
Okay. This is my baby for now. Before tulete a real, an actual baby.
An actual baby.
Yep.
Wow. Wow.
So, wow, this is so beautiful.
Yeah. Were you happy about the honeymoon?
Yeah, I was.
How was it?
It was very beautiful. And then nilipenda hizo zinaitwa aje hizo vitu zinaendanga juu, fireworks.
Mm.
Wow.
Wow.
It was just beautiful. Thank you, baby.
Na nini ingine?
I just loved everything about it.
About it and about me.
Yeah, of course.
Even.
About you and about it. I'm really hoping this is gonna be a beautiful marriage.
Yeah.
Yeah.
I promise to love and cherish forever.
Forever. Thank you. As you should.
This is wardrobe.
Mm-hmm.
So nguo tutakuwa tunaweka hapo.
Mm.
Hiyo koti tutachukua utaweka hapo. You can see your mirror.
Okay.
Haya, hizi utoa.
Nataka kitu ya makeup kwa hii nyumba, kwa hii room.
Don't mind about it. Si tumeingia leo.
Yeah. Oh, yeah, of course.
Chenye unataka utaweka huku. Chenye mimi nataka nitaweka.
Wow.
So don't mind about it, eh?
No, I'm just asking you to get it for me, babe.
You are my queen. Let me tell you, you are my queen.
Of course I am. Wow.
You are my sunshine there.
Hi, husband.
Hey dear.
Hey.
Ah.
Leo umefika mapema.
Mambo.
Poa sana.
How was your day?
My day was beautiful.
Wow.
I missed you.
Eh, mambo.
Poa sana.
Mimi sioni kama unanimiss wewe.
Kwa nini?
Hata SMS.
Yeah.
Eh? Hata kunijulia hali bana.
Babe, relax. Fanya hivi. Enda ukatole jacket huko, koti huko juu. As I finish something I'm doing in the kitchen.
Jessica, you can't be serious.
No, I am. I am serious.
Koti tu.
Namaliza kukupikia. Please go ahead.
Wah. Haya, nipe hizi.
Okay, panda pia na hizi.
Sawa eh?
Mm-hmm.
Eh? Na si nimekwambia nime home. Eh. Ah, usijali. Hiyo. Yeah, I'll stop. Nikutumie eh? Eh. Basi wacha nikuwekee. Sasa sawa eh? Aya.
Have a seat.
Hmm? Na kwa nini umeweka chakula kwa plastic bowl?
Nimebuy, nimenunua hivyo. Nini?
Jessica. Jessica.
What is wrong?
Unawezaje nunua chakula? Why don't you cook? Ni nini hauna? Ni nini hakuna? Jessica, please.
Nilikuwa nafikiria leo tunaweza kula kitu tofauti.
Kitu tofauti unaweza pika. You don't have to buy.
Okay, sawa, no problem.
There is a problem somewhere.
Basi ukae chini tukule tukiongea.
Do you know sometimes naweza kuambia kitu uone kama ni makelele, but I'm telling you the truth. Jessica, please. Jipikie chakula. Kama ni kitu inakushida kupika niambie. I'll help you I'll show you how to cook. I'll teach you how to cook. If you are tired, tell me to cook. I'll cook.
It's okay, babe.
But please, don't buy food.
Fine. Your point is home. Trust me. I heard you. Nimekusikia.
It's okay.
Yeah, so please kaa chini tukule.
Water. Babe. Jessica. Kumekucha. Jessica. Siamke tu nitengeneze chai na mimi niende nikaoge.
Saa ngapi?
Ni 5:30.
Ati 5:30, babe. Aki, hata sijaiamka 5:30 surely.
But you have to. Ndio nitayarishie chai na mimi niende nioge.
Kai, na venye umewasha kistima. Na babe, sikia. How about I make you your favorite snack jioni?
We forget about jioni. Saa hii ndio muhimu sana. Lazima nifike kazini in time.
Lakini sahii babe, sasa unataka niamke aje na venye kuna baridi downstairs? Kai, nihurumie tu. Nitakutengenezea kitu poa jioni. Utapata ikiwa ready, I promise. Babe.
What if?
You mean huwezi amka?
Babe, naweza, ni vile tu nataka unihurumie kidogo. Nilalelale tu kidogo. Please. Hmm? Babe.
It's okay.
I love you.
Love you too. Oh, habari yako?
Mzuri.
Nikusaidiaje?
Nimekuja kudeliver nguo za hapa.
Lakini sisi hatupeleki nguo kwa dry cleaner. Wa?
Bibi, unaweza angalia uone kama unazijua.
Ni sawa. Zimefika, kwa heri.
Lakini sikukuwa nimelipwa
How much?
1500.
1500. Are you sure?
Eh, huwa nafua hivyo.
Jessica? Jessica?
Yeah, come.
Come dear.
Yes.
Unamjua?
Yeah, namjua.
Oh, it's okay.
Thank you.
Karibu.
Kiasi, kiasi, wait.
Thank you.
Thank you.
Karibuni.
Asante.
Nini attitude?
What is the meaning of this?
Meaning of what?
Jessica. Surely. Dry cleaner. Since when?
Paul, relax. I wasn't even in a position to clean myself. Angalia jua.
Jessica, mimi sikulelewa hivi. Me the way I grew up, mi nilikuwa nikijua kujifulia nguo zangu. Jessica, be a wife. Be a wife. Please.
Ni sawa basi, it won't happen again. It's only that I wasn't in a position, but it won't happen again, I promise.
Mbona tunapoteza pesa?
Relax. Sa unazusha nini?
It's okay. Sina shida, but
Hiyo pesa kidogo. In any case, as long as nguo zinafuliwa, shida yako ni gani?
it's okay, Jessica. Sasa nilikuwa nakwambia kitu kama hiyo. Sina kuaminia kwa mapishi.
Hey, okay, thank you.
Kitu tamu.
Nitakuwa nakupikia kila wakati, trust me.
Wow.
Every day. Sitai buy food tena. Unaweza ni trust.
Hii ni chakula yenyewe hata mtu akikula unasikia yes.
So utanipeleka out pia?
Yes. Of course yes, why not?
Okay, I can't wait.
Hey!
I can't. Nilikuwa nafikiria utaniambia, oh, hujui kupika, sijui nini, rudi kwenu.
Ah.
Nilikuwa nafikiria hivyo. But I'm happy kama imekupendeza.
Hii ndio chakula sasa. This is how we call preparing food. Sio kupika tu, preparing food.
Okay. Sawa.
Let me come.
Let me see what you're up to.
Hey, utajua leo mimi ni mromantic. You can't be serious.
Serious about what?
Hii chakula ni umepika?
Ni mimi, kaa chini. Unatry kuinsinuate nini sasa?
Jessica, let me tell you one thing. Kushida nikirudia kitu moja inaniumanga sana.
Okay, what are you talking about? Sikuelewi.
And it's like you are taking me. Hakuna kitu naweza sema kwa hii nyumba usikie. Ni ukweli?
Sijui unaongea kuhusu nini.
Hii chakula hujanunua? Hizo packing dishes zinafanya nini hapo? Where are they from? What are they doing here?
Surely babe, unanikelelesha bure.
Let me tell you. Bure, bure, bure.
Hey, kaa chini.
Chini nikaa nikifanya nini?
Si tukula, si of course tulikuwa tunakula.
Mimi sikulangi takataka. I've been telling you about cooking.
Takataka.
Pika. Hii ni takataka. Pika. Unanunua chakula ya nini? Nimekuambia mara ngapi hapa maneno ya kupika? Na nikakwambia usipi. Hey. Bure. Do you know sometimes when I talk unaonanga kaa hii ni nini? Unajua nikiongea unaonanga kaa ni fitina. Jessica, hizi ni za nani? Ulipewa? My dear, I know you are given, eh?
Ni leo tu.
You are surprised by your friend, eh?
Ni leo tu babe.
Si ndio? You are surprised by your friend, eh?
Ni leo tu, sikia.
Sikia. Usisimame. Kaa chini. Jessica, eat your food.
Na wewe?
Mimi. Mimi.
Ama umekula kwenye umetoka?
Nimekula.
Wapi?
Huko nimetoka.
Oh.
Wakati utaacha kununua, nitaacha kukula huko natoka. Sawa? Baby, baby, baby the food. Si ndio?
Babe.
Baby for what?
Sikia, babe.
Paul! What a surprise.
Ah, mam. Kumbe ndio maana naitana huko na wewe hauko. Nimeitana kwa nyumba nikaitana si ai, mam.
Karibu, karibu.
Eh, how are you?
I'm fine.
Eh, si uko poa?
Niko poa na wewe?
I'm good, mami.
Kwani unakuja bila kusema? Na unakuja peke yako kwa nini? Iko wapi Jessica?
Ka. Ah, mam.
Eh?
Hebu leta uji kwanza. Ah, I'm okay.
Okay, uko aje? Si mtu piga hata simu na simu iko hapa sijaona ukipiga, umepiga?
Kwani nafaa kuomba ruhusa nikikuja kwetu?
Ah, sorry, sio ruhusa.
Eh, na eh, mam.
Mnaendeleaje?
Yeah, good.
Uh-huh. How is married life?
Mam, na hizi spinach utanikatia kidogo.
Eh?
Na uji hata nitabeba. Eh, umepika mingi. Eh, I miss you everything, mami. Uji, mukimo, githeri.
Uh-huh.
Eh, si unapika vizuri.
Okay. Aya, niambie, yuko wapi mrembo? Mbona hujakuja naye?
Eh, na kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize, mama.
Nini?
Kuna zile certificate nilikuwa nimeacha huku kwa nyumba.
Ah.
Ndio hata nataka unipe niende nazo. Ndio maana nimekuja.
Oh. But kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Kazini unaendeleaje?
Kazi iko sawa.
Uh-huh.
I'm working.
Okay.
Eh?
Mjukuu nitarajie lini? Paul.
Nitakuja tu.
Are you okay?
Yeah.
Mko sawa na Jessica? Kuna shida?
Mom.
Huh?
Yeah, good.
You sure? Fanya hivi. Wacha tuingie ndani. Nikupatie hata kamukimo tukiongea, si ndio?
Sawa, the better. Twende mom.
Okay.
Twende.
Hello.
Hi.
Sasa?
Karibu sana.
Asante sana.
Acha nikusaidie.
Hapana, hizi peleka jikoni.
Aha.
Hiyo achana naye.
Oh, okay. Sawa.
My goodness.
Karibu sana. Naweza kuwekea nini?
Mbona umekaa uchi?
Uchi?
Hauna nguo mama? Hujaambia Paul akununulie nguo kama huna nguo?
Niko na nguo. Si niko smart.
Amkuja hapa. Hii si nguo. Hii si hata sijui inavaliwako kwenda wapi. Can you go and dress up? This is not how you dress as a married woman, eh? Jessica, you have to realize there's a difference of being single and searching and being married.
Mhm.
Sawa?
Sawa.
You should look presentable at all times. Kama ningekuja na wageni, eh? Wamama wa chama, hata watu wa church. Go and dress up. Quickly. We?
Hey.
Hello. My son.
Mom!
Welcome home.
Hey, mom.
Eh?
How are you?
I'm fine.
Eh, karibu sana.
Hata mimi nimekupiga surprise vile ulinipiga.
Umepewa chakula?
Nafikiri ananishughulikia.
Kitu cha kukunywa?
Karibu, karibu.
Hey, mom, umekuja at the right time.
Eh.
In fact, leo ndio nilikuwa nakufikiria na nikasema nitakupigia by jioni.
Eh. Eh. Eh.
So God is good hata umekuja.
Good.
Ah, kuna kaje huko nyumbani?
Huko kuko sawa kabisa. Mvua imenyesha, tumebarikiwa na chakula hivi.
Oh, thank you God.
Eh.
Najua umeniletea doma.
Utajua tu. Unajua sitembeagi mkono.
Mama, I know you never disappoint.
Yes.
You never disappoint.
Kazi mnaendeleaje?
Kazi, lakini kazi imekuwa gumu. But all in all, God is great.
Yes.
Na nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi sana.
Na wewe mom, unawapanga sana.
Of course.
It's like wewe umeota na mimi nikaota na wewe juu I was saying lazima nikupigie leo jioni. Yo Jessica, how are you baby?
I'm fine.
Have you prepared something for mom?
Yeah.
Something delicious, eh?
Of course.
Ah, wow, mom leo utafurahi. Eh?
Sawa, wenda freshen up.
Wacha niende nibadilishe so that I can come to the pale dining. I know there is something good. Mama amekuja na doma. Eh, mom.
Ma'am, naweza kuletea nini?
Wewe unakaaje hivi mbele yangu? Hebu jifunike na ujue vile utabadilisha nguo za kuvaa.
Sasa shida yangu ni gani?
Enda ukapike ile kitu unapika.
Oh. Mom, si leo nilikwambia
Unafanya nini? Sit down. What are you doing? Sit down.
I want to serve you.
Serve me what? Why? Juu huyu anafanya nini? Na nini hizi anakula? Kwani huko kwako hakuna chakula Mwangi?
Nilikuwa tunamsaidia.
Unamsaidia kufanya nini?
Serving only.
Madam, iko wapi chakula yetu? Kwani sisi hatukuli?
Surely, si nimepika. Mnashindwa tu kujiserve?
Jessica.
Umepika nini? Iko wapi hiyo chakula amepika? Mbona sioni chakula?
Mom, hapa kuna food.
Hii ndio mnaita food? What are these?
Jessica.
Unaishi hivi wewe? Hizi ndio vitu nakulaga?
Mom, be cool.
Be cool, hii ni sahani ama ni bakuli ama ni kikombe?
You know here in town we don't eat that much.
Exactly.
So tunakulanga tu kidogo mami. So Jessica, mbona hivi?
Mbona aje Paul? Nimepika, nimekaribisha mama yako.
Hizi chakula kupea.
Tena mnataka.
Hizi chakula kupea, mom.
Kuna chakula ingine ulikuwa umenunua?
Seriously.
Ebu amka twende jikoni wewe. Kaa hapa ungoje chakula, sawa?
It's okay.
Wait for your food here. Amka, twende jikoni.
Mom, in a light way.
Get up.
Kwa sure ni wewe umenioa?
Jessica, how are you raised? Who is your mother? Uko na mboga gani hapa ya kupika? Terere, managu, kunde.
Hizo ni mboga? Sijui, sina.
Mboga za kienyeji hauna?
Sina zozote.
Aya, toa unga ugali na uniambie tutakula na nini ugali.
Hakuna unga ugali.
Oh my God. Hii nyumba haina chakula, kwani mnakulaga nini?
Noodles na mchele.
What? Unapikia kijana wangu noodles na mchele alale njaa. Mwanaume apeagwi vitu kama hizo, unasikia? Anapewaga ugali, chakula mzito mzito kwanza akienda kulala. Na anakula na mboga ya kienyeji. Na kama kuna maziwa mala anakunywa. Aya, never mind. Hizo vitu utanunua. Enda kwa ile kiondo nilikuja nayo. Kuna mandizi na viazi. Upil.
Hizo ndio tutapika.
Eh?
Nimesema mandizi na viazi for now. Kama kuna kanyama tutaweka. Unajua kuchonga viazi wewe?
Mm.
Na mandizi?
Ah, sijui.
Nitakuonyesha. Enda ulete quickly. And you're so untidy. What kind of untidiness is this?
Ah, sasa hizi God, Jesus Christ. Na venye ni chafu.
Good girl. Weka hizo ndizi hapa. Ndizi tu. Sio kila kitu. Leta kisu. Na sijui utapataje kwa hii jikoni chafu hivi. How can you be so untidy?
Ni leo tu.
Kisu si ni hizi hapa? Oh. Explains why my son is so stressed. Unanipatia nifanye nini? Si uchonge mandizi tupike?
Sijaifanya hii kazi. Sijaichonga. Nifanye aje?
Kaoyo wale waku mũirĩtu. Never mind. Nitafutie kitu weke maji ulete. Kabesheni ama sufuria weke maji ulete. Paul,
Mom.
where is your wife? I thought you were married.
Hey, mom.
What time is it?
She's coming.
From where? Does she work?
Mom. Alikuwa ameniambia kuna mahali amefika.
Wapi usiku peke yake? Ama nje si usiku? Mbona hukumpeleka?
Ndiye najaribu kufikia na simu. Si unaona niko na simu? Ndiye nafikia, mom.
Au unamfikia na simu?
Yeah.
Is this how your marriage works? A married woman anatembea tu usiku peke yake, bwanake ajui yuko wapi, anamfikia na simu.
It will work.
Take charge of your marriage. Here she is.
Hi.
Madam.
Where? Hi what?
Kaa chini, princess.
Hi what?
Hii ni nini amevaa? Nilimkataza the other day unless umnunulii nguo. Are you not providing for this woman?
Jessica, umetoka wapi?
I was out with friends.
Out with friends.
Yep.
Are you a wife or a girlfriend?
Yeah.
Wewe ni girlfriend ama ni wife? Hata huna heshima kwa madhe. Bibi ya mtu.
Kuna kitu moja hauelewi, Paul, tafadhali.
Nini hiyo sielewi?
This is me. This is my lifestyle.
That is your lifestyle, but wacha nikwambie kitu moja.
Itabidi
Hiyo lifestyle yako utaenda kukaa nayo mbali. As long as we are together, you have to respect. You have to obey. Shida yako ni nini wewe?
unafaa tu nipende venye niko. This is just me, my personality.
Nimekuuliza swali, are you my wife or are you my girlfriend?
She's your wife with friends, but you don't have friends. So ametoka kuwa na friends outside at night. Friends.
Does your mom have her own place, by the way?
Jessica, which kind of question is that?
I'm sorry. Damn.
Do you expect akosa kukasirika? Umetoka wapi sahi? Umetoka wapi?
Kwa friends, kwani uelewi?
Mimi na wewe nani ameoa mwingine?
Ni wewe.
So Jessica, now you want to become a man in this house, si ndio?
No, that is not what I'm trying. I was just hanging out with my friends.
Hanging out, eh? Go back and hang out.
I just told you. Hata hakuna kitu mbaya tumefanya. We just hanged out.
Male friends.
And who told you it's male friends, by the way?
Wewe, usikodolee mamangu macho namna hiyo, unasikia? Hiyo macho unakodoa kodoa hapa, utaenda kukodolea huko.
Paul.
Paul for what? Who is Paul?
Mnapenda kufanya kitu.
I'm P, I'm not Paul. Call me P.
Okay, P or whatever. Mnapenda kufanya kitu kidogo ikae kitu kubwa. Si kupika, si sijui nyumba ioshwe, si sijui tunakulanga huku noodles ama ndo nini hizo. As long as watu wakule na washibe, what is the problem?
Okay, Marikia, kama hutaki vitu dogo zikuwe kubwa, just go back where you are and hang out with those stupid people you are with. Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani, mami?
Give it time.
Which kind of a woman are you?
Tulia, tulia.
Ulinitoka wapi eh?
Tulia, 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 tulia. Wacha nikuonyeshe, tulia. Horera gĩkĩ nĩ gĩkwĩyara.
Ni sawa. Babe,
Hmm?
are you not sleeping?
Please sit down. I think we need to talk.
It is too late.
I know.
Situongee asubuhi.
No, it's urgent. We need to talk. So, you want to mean hauoni kila kitu around us venye inaendelea? Like, are you that blind?
What are you talking about? Mi hakuna shida yote mi naona. If there is something wrong, please tell me.
So
Kuna hii na hii na hii na hii.
are you blind or are you naive? Ama shida ni gani? Because everything, hakuna kitu mzuri ina happen kwa hii nyumba.
Jessica. Jessica, if you don't hit the nail on the head, now how will I know? Go straight to the point.
Okay, what is your mom doing here in the first place? She has taken over my marriage. She has taken over everything. From the kitchen, from the what, from nguo, sijui nguo zinafuliwangwa hivi, sijui uweke, sijui nini. Anafanya nini huku? Please tell her to go home or wherever she came from.
Jessica, there is only one thing I would like you to understand. When you are saying mom has taken over your marriage, unanitusi na unaniongelesha vibaya. Let us forget about that.
Dramatic as
About my mother, we cannot talk about that. Mi siwezi fukuza madhe. Siwezi ambia madhe atoke.
Listen, Paul. It's high time uache kukua mama's boy. Your mom, huku kusipopikwa zinaitwa ndoma hakukuliki. So that is her taking over my marriage and I cannot condone that. Either you deal with it or I don't even know what will happen.
Why don't you learn how to live with a parent?
I can live with any parent, just not yours.
You should learn and cope.
Do you even see how she treats me?
Jessica. Jessica. Kwa hivyo nichukue nyahunyo niende nichape madhe? Please. Jua kuishi na wazazi. Sawa? Nitaongea na yeye kama kuna mahali mnakosana, but I'm not going to chase my mama away. Sasa umesolve hivyo?
Morning.
Morning, ma'am.
Mbona unakunywa chai kavu na nimetengeza ndoma?
Nimekula huko kitchen.
You sure?
Nimekula huko kitchen. Kwanza bili. Eh, mom.
Unasikiaje tumbo?
Ah, heavy breakfast.
Okay.
That's my mom.
That's good. Where is your wife? Sijamuona tangu niamke.
Oh, amelala.
But I think she's coming.
Mpaka saa hizi?
Yeah. Mom, I'm leaving.
Here.
Oh, dear.
Good morning.
Hey, morning girl.
Hi.
Umeamka?
Nimeamka poa.
Mama kwa hapa hata amekuulizia tu sahi. Mom, she's here.
Have a good day.
Good day. Eh?
Wache tuache niishe.
God bless you. Aya. Nimeacha nini?
Hizi ndio saa zile unamkaga kama bwanako anatoka kwenda.
Sasa shida ni gani ya asubuhi yote? Hata macho haijafunguka vizuri, ushanianza.
So unatakaje?
Siwache hata nikunywe chai basi. Anyway, hata nitakunywa baadaye. Acha kwanza nikalale lale kidogo.
Ati what? Hebu rudi hapa. Ukalale saa ngapi? Saa ya kulala imeisha.
Nilikuwa nimekuja kumwambia kwa heri, kumsalimia.
Fanya hivi. Juu mimi sitaki jikoni chafu, nitaosha vyombo na nitidy up. Chukua mop. Hii nyumba ni chafu sana. Mop, maji, usafishe, mop the whole house, dust, alafu ufue nguo. Yes.
Hey, hey, when, hey, when you, hey, hey. Nifue.
Nimesemaje?
Hapana, mam, pia huu umekuwa too much. Sasa nafua aje?
Na mkono, maji, sabuni, karai, ndoo, kusugua, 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 kuanika.
Mgongo je? Ndomo na mgongo. Ninakuwa na shida ya mgongo in fact.
Nimesema usafishe hii nyumba. Sitaki hadithi.
Si basi naweza safisha baadaye nikiamka.
Now!
Okay. Sawa.
Bongo indeed. Madam. Imekauka.
Niko sawa.
Na si zimetakata hizi za white. Well done, well done. Si unaona, ukitaka unaweza jifanyia kazi zako zote bila kusukumwa. Haujakufa, si ndio kama?
Niko sawa.
Kwa sawa? Hivi ndivyo mtu wa mwanamke, unafua nguo zako, unasafisha nyumba. You do everything for yourself. Congratulations. Sasa umekuwa kama the daughter that I wanted. Well done, well done. Now, I want you to go to the market. Yes, you.
Ai, mi nitaenda baadaye. Mi nimechoka. Mi nimechoka. He, mi nimechoka.
Kwani umechoka nini?
Hata sijaichoka hivi kwa maisha yangu. Hizi nguo zote ona.
Yes, but you need to go to the market. Una expect mimi niende kwa soko?
Kwani siku zingine nani anaendanga soko juu kwangi mimi?
Sijuagi huku kwenyu nani huenda soko.
In any case, hapana, si tunakulanga take out.
Hapana, you don't even know what I want. Nataka ununue green bananas, potatoes, some meat. Leo nataka tukule mashed potatoes na mashed bananas. Imechanganyishwa sana hivyo kama mokimo. Alafu tu stew nyama kando. So you'll also get me a cabbage to fry.
Yani, you came here and got too comfortable to even decide what people will eat in this house.
I just want to teach you how to cook for your husband.
Do you know before ukuje si tulikuwa tunakula take out?
Now, now, chap, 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 enda, enda. Soko itafungwa. Enda.
Malizia hizo nguo basi.
Tutajua kama nitamaliza. Hurry up. Quickly. So unavuruta miguu aje? Hurry up.
Hello auntie, sasa niko mi hata siko poa by the way. Na mimi maisha ya kuolewa hapana, mi nimeshindwa. Ni long story but sasa from the day huyu mother in law alikuja huku, kila kitu tu imekuwa mbaya. Kwanza ananionea. Saa hii nimeenda soko kununua vitu zingine hapo wamesema zinaitwa Nduma, ngwashe na saa hizo ati ni za breakfast. Nani anakulanga vitu kama hizo breakfast surely? We hata unisaidii by the way. Acha hata niende hizo mandizi. Eh. Lakini hata unisikizi. Ah, ni sawa. Ni sawa tu, haina shida. Sawa.
Girl, even you are not noticing me.
I'm so tired, babe. Not now.
Oh, sorry. Kwani umefanya kazi namna gani?
Hey, wewe unasikianga punda ufanya kazi? Mimi nimekuwa hiyo leo.
Yaani umechoka mpaka nikiingia huwezi jua nimeingia?
Yeah, because I'm really tired.
Ah, mama ko.
I go kitchen.
Oh, mom!
Yes?
I knew it. I knew it, you are the one. Eh! Nakwambia harufu iko huku ya chakula. Hata mtu akiwa kwa gate, unasikia tu. Ah. Nikajua tu, that's my mom.
Kunichocha na
Ah, mama umepika. Hey.
hujui ni nini napika.
Imeiva kwanza.
Bado kidogo tu. Kabla ufreshen up, urudi. Takuwa tayari kabisa.
Mami, nakwambia harufu iko.
Ehe.
Mtu akiwa kwa gate.
Hey, imetosha. The point is home.
It's okay. Pole. Wacha niende nibadilishe.
Karibu sana.
Nikuita nikule mama.
Karibu.
Eh, leo nakula sahani 5.
Karibu. Ehe. Sasa unavuruta midomo mpaka huko ndio ajue nini?
Kama umekuja kuharibu ndoa yangu sema.
No. I'm just trying to help.
You're not even helping.
Siku moja utaelewa. Huwezi elewa saa hii. You will thank me later.
Acha ningoje hiyo siku.
Hey, Joseph.
Aya Lilian.
Hi.
Karibu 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 kiti, karibu kiti.
Asante. Asante.
Hata ni vizuri na utakaa pande hii.
Eh,
Hata afadhali. Ni vizuri umekuja. Habari ya masiku.
asante. Mzuri sana.
Familia iko poa?
Mimi niko salama, familia iko sawa, na nyinyi mko aje?
Okay. Tunasukuma, tunasukuma, tunasukuma siku hizi ni kusukuma.
Na kwani uko peke yako ama?
Ah, mama Monica yuko.
Ako.
Yuko, yuko.
Ai.
Moni! Moni! Monica, haya.
Yes, Baba Jessica.
Una mgeni, karibu.
Asante.
Aya, Monica.
Una mgeni.
Hey.
Ai.
Eh, tangu harusi hatujaonana tena.
Tujaonana.
Na
Hai.
Auntie Jessica.
mnapendana.
Habari ya siku mingi?
Mzuri sana.
Karibu.
Unaendeleaje?
Niko poa, niko
Eh.
Karibu nyumbani, karibu nyumbani.
salama kabisa.
Hata hivyo amekuja.
Nashukuru.
Haki Mungu hufanya muujiza.
Habari ya kwenu?
Mimi tuko salama, familia iko sawa, tunamshukuru Mungu.
Mazuri.
Ah, mazuri ni kwamba baridi ni kama hii ya kwenu.
Na ameshenji siku hizi.
Vile umeng'ara.
Asante. Sasa nimekuja kwa sababu Jessica alinipigia simu
Kama lini?
juzi tu,
Yaani mmekuwa mkiongea.
juzi tu alikuwa ananieleza ni kama marriage inamshida. I don't know kama amewaambia.
Hiyo habari niko nayo.
Amewaambia?
Na unajua kwa kawaida hakuna mtu anawezanga kusema mambo zake pande yake ndio mbaya.
Mhm. Mm.
But kulingana na side ya kijana, Jessica wetu ndiye ako na makosa.
Mhm. I know.
Si unaelewa malezi ya Nairobi?
Mhm.
Huyu mtoto amezoea maisha ya kufanyiwa kila kitu.
Mm.
Imefika pale ni yeye ajifanyie na aendeleze maisha yake. Si mtiifu, hataki kufanya kazi yoyote na anataka kushinda tu kwa simu. Hiyo kitu tumepata tukiongea na huyu mzee.
Mm.
Already tunashindwa tutafanya nini kwa sababu huwezi tupa mtoto, huwezi utampiga,
Mhm. Huwezi tupa mtoto.
sijui.
At the same time hataki kuingilia maisha yake sana.
Mhm. Na tena katika umri wake lazima ajue kutunza ndoa.
Sasa msijali. Mimi kuna kitu nilifikiria as I was coming.
Really?
Yeah. Kuna kitu nilifikiria na ninafikiria tukitilia maanani inaweza work.
Kitu gani hiyo?
Mmechukua time. Nini mnajitayarisha pole pole hivi?
Mama, sinaelewa tu huyu kujitayarisha ni miaka 5. Eh? Morning, ma'am. Eh. Kabla Jessica amalize.
Mnaenda wapi?
Si ni church, ma'am. Unaulizaje?
Church gani? Umemuona vile amevaa? Kwa hivyo wewe ndio unamkubalishaga kuvaa hivi. Si nilimkataza, nilikukataza wewe.
Sasa hii nguo imefika hadi kwa miguu, sasa shida tena ni
Mnataka kuniangushia pasta, si ndio? Hamtaangusha mapasta wetu. Fanya hivi mam, na sio na ubaya. Kwa hiyo room lala nilinunua nguo mbili. Enda uchague moja uvae haraka haraka. Tunachelewa. Praise and worship itaisha tukiwa hapa.
Hii ndio smart.
Please go, please go.
Babe. Just wait.
Enda.
Ma'am. Unajua mimi sikiongea sana.
Kwa nini?
Unajua mimi nitaongea ona kama ni kuna mambo mengine personal.
Mimi hamtaniaibisha. Kama ni kanisa hamtaki kuenda, mseme hamtaki kuenda, nijipeleke.
Hapana, we are going together.
Hatuwezi enda hivyo na hakutaendelea hivyo huko.
Unajua kama ni mimi ningeongea, mimi kuongea sasa ingekuwa vita.
Kwani usipoongea kwako utaongea wapi?
Mom, sometimes inabidi mtu anyamaze.
Ataongeleshwa na nani usipomuongelesha? Are you not the husband?
Hata kama I'm husband.
Kwani wewe uliolewa kijana wangu na hujaniambia?
Mom, in this Kenya, we don't have rights. Sisi hatuna rights.
Sitaki maneno mingi, it is Sunday morning. Hii kitu tutadeal nayo baadaye.
What you'll do, just pray for us. Pray for me.
Usiniharibie mood. Usiniharibie mood please.
Oh baby, are you okay?
Yeah, I'm trying.
Kwani hii ni ndefu mahali ingine? Anyway, mimi sikununua hii lakini it looks much better. Sawa? So, shall we go?
Tokeni wapate kwa gari nirudie kifungu ya gari. Kifungu ya nyumba iko. Oh, sawa. Wa? Na hawa wawili tutafika nao kanisa kweli? Anyway. Mama.
Good morning.
Kuna shida mama, mimi niko poa.
Malala poa?
Yeah.
Unakula breakfast? Na unafanya nini? What are you doing?
Mama, nataka kwenda kazi.
So, mbona unajipanguzia viatu? Where is your wife? Jessica! Jessica!
Mama.
Jessica!
Yes.
Kuja.
Mama, iko hivi.
You're married. Are you not married?
Yes, I am, I know. But haina shida mama, ni kupanguza tu.
This is your wife's responsibility.
You called.
Yes, I did. Kuja hapa. Next to your husband.
Darling,
Yes.
Why is he cleaning his own shoes?
And what is the problem with that? If he wants to clean his own shoes, he can actually do that.
It's not about him wanting. He is a married man. You're the wife, are you not? It is your responsibility to see him clean to go to work.
But he wants to clean his own shoes. What is your problem?
And what do you do? What do you want to do? Just play on your phone.
Sio kupaguza tu haina shida, ziko sawa.
Aziko sawa, why is she here? What is her responsibility here? Kama unajipanguzia viatu, maana kumaanisha unajipikiaga? Umekula hata breakfast wewe?
Nitakula kazini, mama. So utapaguza jioni, eh?
No, it's okay. I'll do it. Don't worry.
Do it now. Na zinafaa kitoka kazini, viatu zinalala zimepanguzwa. Sio anajipanguzia asubuhi. Quickly. Kumaanisha hata nguo anajifuliaga huku.
Mama. Sio hivyo.
Ni aje? Marriage is helping each other. She should be your helper. So when you provide kila kitu?
He is helping me if marriage is about helping each other.
No.
Babe. Mom hana shida. Mom, she's just saying, eh? So ziko sawa, even I can go with them that way.
Now, let me do a clean job. Your mom will be very happy.
Mom, nikulete nini jioni?
Have a good day.
And if you continue like this, I will go. I will leave this house like I never came.
No, Jessica, Jessica.
Here.
We are not there.
Please.
Paul, vaa viatu uende kazi.
Hmm? Thank you, ma'am.
Sawa. Nitakupikia your favorite food jioni.
Thank you, ma'am.
Have a blessed day.
You too.
Sawa.
Good idea. Okay.
Aha.
What is your problem?
What are you trying to pull? Ati utaenda. Utaenda so what? Si utoke uende, kwani unaenda lini?
Are you even forgetting he is my husband?
Yes, and he is my son. And you're going to take care of him properly like a wife.
He is married to me, for crying out loud, not to you. Don't you have your own husband?
Married to you for what? What kind of a wife are you?
You should actually ask your son. Amenioa mbona?
Exactly my question. Wewe saa yote simu, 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 simu. Kijana wangu tangu akuoe ameanza kukonda. Eh? I can see there is stress written all over his face. Wewe hapa ni simu na kujifanya slay queen. Mtoto mwanaume ameoa anajipanguzia viatu. Wewe uko huko upstairs unafanya nini? Uliolewa kuja kushinda hapa kwa simu?
Oh, please.
We, jua maana yako kwa maisha yake ama uende ukaolewe kwingine.
Sasa, nisikize na unisikize vizuri sana. In the first place, siwezi kaa the same house na mchawi. Mchawi na kama wewe. Ama wewe umuoe.
Ni mimi unaongelesha hivyo?
Ma'am, how are you? Good evening.
Huyu anakwambia vile alinitukana huyu. Wewe umerudi hapa. Huyu bibi yako anajua vile aliniambia huyu.
Babes, unajua mimi siwezi tukanana.
Aliniambia ati unioe. Mimi mama yako unioe nikuwe bibi yako.
No. Ma'am. Hatujafika hapo mami. Jessica, umesema hivyo kweli?
Anadanganya obvious.
Mimi nadanganya.
Ma'am, cool. Twende kwa nyumba tukaongee.
Hii si unajua hii kiboko, Paul?
Mama, I know.
Si unajua nimekulea na kiboko wewe?
Mama, I know. Ma'am, be cool. Jessica, usirudi kuongelesha mami hivyo.
Hii kiboko sijachoka nayo. Hii kiboko nimetumia mpaka ukamea ndevu. She will not disrespect me ati kwa sababu umemuoa, unasikia?
But she is sorry, mami.
Do you know you can get another wife?
Ma'am, hatujafika hapo.
Aya, ingieni basi.
Okay.
Imagine me naenda home.
Jessica.
I'm leaving this place.
Ingia ndani, umerudi nini? Get inside.
Jessica, let's go. Twende. Oh, ma'am. Please, let's go. Cool down your temper. Twende, mami.
We, kama umeshindwa kumchapa huyu nitakusaidia kuchapa huyu. Huyu nitafundisha adabu huyu.
Jessica. Jessica, please. Jessica.
Paul, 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 wacha, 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 wacha. Wacha.
Mom. Jessica.
Ah, ah. Wacha nimfungulie gate.
Mom.
Bye. Ni nini kijana wangu? Tulia. Huyu si ni bibi wako wa ndoa? Eh?
But mom.
Ah, ah, si tulipeleka dowry kwao? Hakuna mahali anaenda. Watch and learn. Asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Wacha aende. Atarudi hapa hapa. She is your legally wedded wife. Twende.
But mom.
Twende nikupikie kauji. Twende, twende.
Okay, I'm coming.
Let's go, my son. Let's go. Atakuja, trust me. I know these things. Kwani tumeona wangapi? Huh? Kidonda inajiheal.
Sasa huku. Jessica. Yes, nini mbaya? Karibu. Mwanangu. Jambo.
Mzuri mama.
Nini inaendelea?
Mami, siwezi, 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 siwezi. Nimeshindwa.
Tulia kwanza. Una shida na nini?
Sima. Nimeshindwa. Uko. Do you imagine hadi nachapwa? Mam, nachapwa aje ni kama hata sina kwetu.
Tuliza, tulia, tulia kidogo.
Alafu mtu anaamka.
Umejiangalia kama wewe mwenyewe uko na shida? Sababu sidhani kama unaweza chapwa hivi bure.
Wewe ukiniangalia nakaa kuwa na shida yoyote?
Unaweza kuwa hufanyi mambo yenye inafaa.
Hapana, sawa wananiambia nifue nguo, mimi hata sijaifua nguo maisha. Hata sina kucha za kufua nguo anyway. Hapana.
Ulikuwa unataka uende huko uoshe yangwe? Ulioa ama uliolewa?
Kuna options, wanaweza andika house help. Ah, lakini sawa, achana na hiyo mambo. Mbona nachapwa? Mimi ni mtu mzima, niko na ID, nachapwa kama nani?
Kando na kuosha nguo, naona wewe uko na mashida mingi sana. Sababu si nguo peke yake.
Unafaa so wewe uko side yao ama uko side yangu?
Kama unaniongelesha hivyo inaonekana mwanaume wako unamuongelesha aje?
Na kanyi wote tu mnafanana. Lakini mi siendi huko, huku ndo kwetu na nakaa huku.
Jessica, si kwa ubaya nakwambia haya maneno. Unajua babako aligonjekanga. Na si vizuri niende nikamwambia habari ya kuwa wewe umerudi hapa ati hujawezana na boma yako kwa katika hii hali yake. Huoni hili litampea stress?
Sasa unataka niende wapi?
Hebu fikiria ile kitu unaweza fanya.
Auntie, tunaweza patana? Please. Yes, I. Sawa.
Oh, Jessica. I'm happy to see you. Umeningoja sana.
Si sana.
Aha. Alafu sasa umenipigia, though nilikuwa natoka ndio nimekwambia uningoje.
Sami, aki niko na emergency.
Paul ako namna gani?
Auntie, acha nikwambie, mi vitu sipo huko. Sasa mi nimeona sioni kama nitarudi huko very soon.
Huh? We, do you realize umeolewa juzi wewe? What are you saying?
Auntie, huko mambo imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu. Alafu sasa acha tu nikwambie chenye imenileta hapa. Nimefika home and then mama ananiambia ati oh, huwezi kaa huku, sijui babako amekuwa mgonjwa na amekuwa mgonjwa sana. Ati sasa My dad akisikia nimekuja home nimetoka kwa Paul, ati atakuwa mgonjwa zaidi.
Jessica, I'm aware that your dad is sick lately. Na sasa hizo news yenyewe zinaweza msumbua, na si unajua tu mamako hajakaa sana kwa ndoa yake.
Sa auntie ndo sikiza.
Sasa ukikuja kukaa na wao itakuwa namna gani?
Mi ndo sasa si nilikuwa nataka kukuambia kama naweza saka tu kwako.
Hey, Jessica, mimi sina shida, unaweza kuja ukae kwangu kama ni mimi ningekuhost, lakini si unajua niko na bwana. Mzee wangu hawezi kubali hata friends wakuje. Wacha hata friends, hata relatives, hata wao, sisi hukaa peke yetu, hapendi. Lakini mimi ningekuomba kama sio shida kubwa iko kwako, tafadhali rudi kwako.
Ka siwezi kaa kwako, acha tu niende home. Ni sawa tu auntie, nimekuelewa kabisa.
Ni vizuri kama umenielewa. Sasa umeamua kwenda kukaa na wazazi wako.
Mi nitaenda tu huko, sina choice. Juu huko kwa Paul, siwezi rudi.
Okay, haina shida. Wewe hata nimekuja nifanye haraka haraka ka shopping then nirudi. So wewe kama unaenda ni sawa tu. Kuwa na wakati mwema.
Sawa auntie, asante.
Okay, asante.
Sawa, bye.
Pole lakini.
Sawa, asante.
Mimi nilikuwa nagoja a time like this ndio nikwambie ikiwa surprise.
Thank you.
Are you surprised? Or I have surprised myself?
No, I am actually surprised and I am very happy. Very, very happy. Yeah, so sahi hadi unataka twende out sasa wapi?
Mm? Me I was planning we travel to Seychelles.
Seychelles.
Kutoka hapa tuanze Zanzibar, Zanzibari, twende mpaka Seychelles, yani Ushelisheli.
On my bill.
You mean
Yeah, hey, sasa see, that's my surprise to you. Yeah. Nitagharamia everything. Ama unaona kama sina pesa?
kila kitu?
Eh, everything. Basically everything. We ni kujibeba tu.
That's why I love you.
Wewe unajibeba tu, unakuja. Everything will be taken care of.
So mi nahitajika tu kuwa
Ukuje na ubebe appetite because there will be a lot of eating.
appetite na nikuwe present.
Na of course. Na nguo za beach.
Ah, goza beach hizo kwanza, hizo kwanza hizo ni mimi nakununulia.
Ah, okay.
Mpya. Mpya.
Sawa.
Hatuwezi toka na za Kenya hapa twende tukaswimu nazo Zanzibar.
Hizo bikinis.
Za Mombasa wachana nazo.
Paul, my son.
Hey. Mom, you are here.
Yeah, why are you so far? My son.
Yes, mom.
Mbona mawazo mingi? What are you thinking about?
Just about life.
No, it's not about life. It's about Jessica. And Jessica is not your whole life.
On the other side, she can be.
Mm-mm. Take heart. It shall be well. I'm praying for you.
Thank you, ma. Oh.
Dad.
Jessica,
Mom.
umerudi?
Hey.
Sasa umeamuaje?
Mi nakaa huko. This is my father's place.
Haina shida.
Ile kitu utafanya, hata nilikuwa nataka kwenda chama na nilikuwa na shida nitaachia baba yako nani. We muangalie kidogo niende, nikirudi nikuje tuongee. Si ndio? Sitakawia, muangalie kidogo tu. Baba Jessica, wacha niwaache na Jessica narudi.
Moni. Oh, yes. Yes.
Sawa.
Dad.
Niinue nikae kidogo. Nasikia nimechoka kulala.
Dad.
Tafadhali niinue tu nikae.
Na kwa nini uendangi hospitali?
Kuna dawa. Niinue tu nikae.
Oh. Dad. Dad.
Inua tu ni jaribu. Hii mgongo shida.
Oh, Dad. Tuite daktari. Acha nikuwekee pillow.
Inua tu. Nisaidie tu nikae chini. Choka sana.
Dad. Mama anakuinuanga aje?
Anajaribu, anajaribu.
Hey. Sawa, ujiinue kidogo, jipe nguvu hata wewe. Ngoja, acha nipumzike Dad. Uko sawa?
We.
Dad. Hebu nikuone. Dad, kaa tu hivyo. Si umemeza dawa na I'm sure utasikia uchungu.
Lala masaa mengi sana.
Dad, mimi naona utulie tu hapo. Tungoje mam alafu tukuinue. What do you think? Vumilia Dad, si ndio? Wewe ni mtu mvumilivu.
Ndio nimerudi kutoka chama. Jessica, mkwaje?
Poa.
Karibu.
Asante. Nasikia hii miguu nasikia imeganda. Kama naweza nioshe kidogo, naweza nioshe kidogo.
Haina shida. Hata nilikuwa na maji moto pale ndani. Jessica, enda uchukue hiyo maji weka kwa karai, kuja ukande baba yako. Mimi nikupikie chakula sababu masaa yako naona iko sawa, ndio ni mix vizuri iweze kukusaidia.
Sawa tu.
Mom.
Nini?
Acha mimi nipike, uoshe.
Jessica afanye vile umeambiwa na mamako.
Ile kitu iko, hiyo chakula huwezi pika. Unajua tunazipika kama ni chakula hambo. Ile kumix mix hautaweza kupika na kuchanganya zile vitu zinafaa kuwekwa ili ikuwe dawa kwake.
Mom, niko na simu naweza Google.
Hiyo si maneno ya kugugu. Kuja uchukue maji ukande baba yako.
Acha maneno ya simu. Nimerudi. Tena kwa simu tena. Unisaidie.
Dad, si
Ama niite mamako. Monica.
sawa. Leta mguu. Na by the way ulianza kuoshwa lini? Kwa sawa maji?
Wewe endelea tu.
Hatuweki dawa ama sabuni kitu?
Acha excuse mingi.
Hatuweki. Unajua Dad, kuna watu wenye naonanga kwa social media. Unaandika mtu, anakuja, anakuosha, na kupigia nguo pasi. Sasa mimi singekuwa nafanya hii kazi kama ungekuwa na huyo mtu. Hiyo iko sawa, si ndio?
Sawa tu.
Hata nishachoka.
Nachoka na nini sasa? Na ufinyi kwanza hapa.
Wapi?
Ni hivyo.
Hujafinya?
Hey dad, na venye nimetumia nguvu yangu yote.
Unafinya vizuri una. Monica huwa ananiganda vizuri. Ananiganda vizuri. Yaani unafanya ni kama hutaki.
Nataka.
Ai.
Mi nataka kwenda fellowship. Jessica, nataka uangalie baba yako vizuri.
Okay.
Make sure umempea chakula zake. Kuna kitu ya kukunywa huko unaweza mpatia na usimwache hadi nirudi. Ni sawa sawa? Narudi.
Nasikiaje?
Hi, Jessica.
Auntie, sasa.
Hi.
Oh.
Mambo.
Poa, auntie kuja. Auntie kuja.
Yes, Jessica.
Acha nikwambie auntie.
Yes.
Hapana, siwezani, siwezani hata kidogo.
What is wrong?
Huku kazi kutoka asubuhi hadi jioni kuangalia dad. Mimi in fact kama hiyo ndo kazi mama anafanyanga. Heri kwenye nimetoka.
Ai, Jessica. Kwani kuangalia baba yako kuna kazi mingi hapo?
Hakuna kazi, napenda dad sana auntie, lakini hakuna, naambiwa ni muoshe. Mi hata sijaiosha mtu.
Jessica, hata kuambiwa uoshe baba yako, hii ni kazi kidogo. Tena, it's showing caring to your people and your family. What is the big deal?
Hapana auntie, kwenye nilikuwa sikuwa naambiwa nioshe mtu.
Kwenye ulikuwa azin kwako.
Unaona? Kwangu. So mimi na nikikuja huku nilikuwa nataka mahali niko comfortable na nikafikiria kwetu kwa babangu mzazi ndo nakuwa comfortable. Lakini huku ni worse. Na siwezi.
Jessica, wacha nikwambie. Unaona mamako amekuwa akiangalia baba yako kwa sababu marriage is for better for worse. Kwako umesema hakuna mtu ulikuwa unaosha, ni kweli? Hakuwa unaambiwa uoshe mtu ama uangalie mtu, ni kweli? Aya, sasa mimi naamini umejua care, what is caring, si ndio? Na umejua ile kazi mamako amekuwa akifanya, ni kweli? So marriage is commitment. Sasa ukirudi kwako, hebu niambie, mzee wako agonjeke ama bwanako agonjeke, what do you do? Utamwacha?
Auntie, una realize kuna options, kuna solution. Mtu huandika watu. Marriage inafaa kuwa for better and for better. Sasa worse ni kusema nini? Worse ni kuamka kuosha mtu kila siku.
Mimi naamini Jessica, hata wewe ukiwa condition kama ya baba yako, hautafurahia watu wakikuacha, ni kweli? Watu wakuachilie ukiwa in this condition, ni kweli? Lakini wewe mbona usichukue hii mambo ikiwa ni kusaidia mtu mwenye unapenda? Sasa bwanako akiwa condition kama hii utamwacha? Ndio nakuuliza. You have to take care of him, kwa sababu uliamua na uliamua kuolewa, ni kweli? Si unaona vile mamako huwa anafanyia baba yako? That is marriage. Na sasa ukirudi uombe marriage yako, sawa? And so enda uombe watu wako msamaha kama unafikiria kurudi, ndio mambo ikuwe mzuri.
Sasa acha mi tu nirudi juu huku hapana.
Sasa unataka kwenda saa hii ama utasubiri mamako arudi?
Mi naenda tu sai sai, since uko hapa auntie, utaangalia dad hadi mama arudi. Akikuja umwambie mi nilishaenda.
So mimi nitakwambia uende, mamako akikuja nitamwambia umeenda, and learn to take care of your people and your ma. That is my advice. Kama ni kitu ilikuwa inakushida, I know now you have learned, isn't it?
Yeah.
So I wish you the best.
Thank you auntie. Acha nijitayarishe na nichukue vitu zangu. Dad akiamka umwambie nishaenda.
Okay.
Yes, bye.
Okay, tuko pamoja. Asante.
Auntie, acha niharakishe niende nipikie bwana yangu chakula mzuri.
Wow. That's my daughter. We enda na ushike bwana yako vizuri.
Sawa, sawa.
Okay. All the best.
Sawa. Okay, auntie, bye.
Mambo iko. I wish mamake angekuwa hapa. Na ameenda kukaa.
Lakini umefanya kazi mzuri.
Eh?
Hiyo lesson hata isahau kwa maisha yake.
Ai, hata rudi hapa tena.
Hata isahau kwa maisha yake.
Na hii kitu imewasumbua, iwasumbue. Si ni hivyo sasa?
We niki
Nimefurahi sana.
We.
Aya, umerudi. Monica.
Shika. Hiyo plan imewaka.
Hii tunashukuru Mungu.
Jose, we mtoto wako na wewe ni kisirani.
Si kisirani, ni generation ni.
Ni nini? Nimepatana naye huku nje.
Sema Moni.
Wacha nikwambie.
Alikuwa aje?
Huyu mtoto si amestuka.
Aki.
Amechoka na hii kazi. But hiyo ndio ilikuwa dawa yake.
Lakini hiyo ni lesson mzuri, na mimi nasema hiyo ni lesson mzuri juu hii kisasi, I mean generation.
Wewe unajua hujui Jessica.
Wasipopigwa lessons kama hizi, familia hazitadumu.
Hapo ni ukweli.
Familia hazitasimama.
Tena huyu mtoto ni mzembe. Anataka tu kila saa akae kwa simu na maisha ya juu juu.
Ndio nakwambia hujui Jessica. Niulize hapa na baba yake tukwambie.
We!
Huyu mtoto hata aliolewa
Na vile
We!
tukashindwa, ataenda kutunza boma kweli. Lakini sasa mimi naamini itawaka.
nilikuwa naogopa asinione mimi ni mama mbaya. Najaribu nivumilie vumilie kidogo, lakini hiyo plani ulileta ilikuwa sawa. Hapo ulijaribu.
Si tushukuru Mungu aki.
Mungu ni mwema.
Anaitwa Moni, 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 my girl.
Aki Mungu awasaidie.
Lakini nikufikishe nje. Twende nikufikishe nje.
Tendo unifikishe pale.
Amen. Come in. Karibu. Umerudi? Karibu Jessica.
Asante.
Paul. Paul.
Sasa mama.
Karibu. Paul, kuja uko na mgeni.
Mom.
Look who is back. Take a seat. Uko na mgeni? She's back.
Jessica.
Paul.
How are you?
Fine.
Karibisha mgeni na hug. Salamu za nini?
Sasa. Jessica.
Paul.
Ulifika saa ngapi?
Nimefika sai sai tu.
Oh.
I'll just go straight to the point. Najua mmeshtuka sana kuniona.
Very.
Hata sijui nianze wapi, Paul.
About?
Ma'am, najua nilikukosea sana.
Yes.
Nataka tu kukuomba msamaha. Please.
Nataka kuchange na nikuwe msichana mzuri.
Omba bwanako msamaha kwanza. Pole, tulia. Ongea na Paul kwanza. Sawa?
I'm really sorry.
I'm okay. Talk to your husband.
Paul,
Yes.
I'm so sorry. Tabia zangu najua hazijakupendeza hata kidogo. And I'm really sorry.
It's okay. It's okay.
I have learned a lot. I have seen my worst days huko nje and sitaki kupitia hiyo mambo niliona huko nje tena.
It's okay. Kama umeona makosa, it's okay.
Na nitakaa huku na nitakuangalia vizuri, nitakupikia venye mama alinifunza.
Okay.
Yeah. Na of course mom, nitavaa vizuri. Nimechange tabia zangu zote.
Sawa, simama. Chukua bag kwanza upeleke bedroom, eh? Then you come.
Just know this. Kosa si kosa. Kosa ni kurudia makosa. If you're willing to change, we'll work together. It's not easy.
I am honestly willing to change.
Then I'll train you to be a wife.
Thank you.
Enda uweke nguo, nikutayarishie chai.
Sawa.
Ama utakunywa uji?
I think chai iko sawa.
Najua sio mtu wa uji tangu kitambo.
Thank you.
Haya. Ah. Ah. Jessica. Kneeling down. Hey.
Nimewekelea kachai sasa. I told you. Nilikwambia utulie.
This is miracle.
What miracle? Ulikuwa unaona ni kama nakufukuzia bibi na mtesa. Si nilikwambia usimfuate anajileta. Has it worked or not?
100%. Mom, you are the best.
Happily ever after.
The best mom ever. Mom.
Yes.
Sijui kama kuna change yote umeona kwa Jessica.
Hata wewe naona kwanza umeanza kufurafura mashavu. Umeona nini kwa Jessica? Isipokuwa haka katambi naona hapa.
Mom. Mom. Si msichana amekuwa mzuri.
Aje.
Jessica, kama ni dining unapata asubuhi nini chai iko hapo. Nyumba inaoshwa. Yaani mpaka nguo huko juu. Sing'ang'ani kutafuta nguo. Kama naamka hivi nikienda kazi napata nguo zangu zimepangwa, today you are going with this. Hii unavaa na hii na kiatu hii. Ah. Mom, the girl has become, she's wonderful.
Nime notice. Nime notice kabisa.
Umenotice pia?
Unajua ameniambiaje? Leo anapika mukimo supper.
Jessica. Mokimo.
Your wife, your wife.
Mokimo.
Yes.
Yeye apike.
Ala.
Wow. Wow.
Uniamini?
Sasa huyo ndiye bibi nilikuwa natafuta. Let me tell you. Mimi sikujua the hard way, the only way.
Unajua kidonda ukitaka kutoa usaha, lazima ufinye, ufinye, it is painful. But ikitoka unapona. Lakini tuache kumsengenya. Si tuseme akiwa hapa anasikia.
Ah, huyu msichana amekuwa mzuri. She's good.
Jessica,
Yes.
come. Wife ya Paul. See?
Yes.
Unaona mpaka vile anavaa siku hizi? Kaa hapa mama. Sasa sijui kama aka kaleso kangu nitaenda nako ama nikubarikie.
Nibarikie tafadhali nikiosha vyombo.
Eh?
Najifunga tu hivyo nakaa mtu wako anajua chenye anafanya kwa maisha.
Tell me, what do you think about your marriage now? Bado ni ngumu?
Babe, unaonaje?
Jessica, mpaka leso ushajua kufunga, eh?
Sasa hii hata sijafunga vizuri, acha nikuonyeshe hivyo.
Hehe.
Tell me honestly.
Wow.
Unataka kurudi kwenyu?
Hapana. I never want to go through that route again in life. So unaona huyu hata ananona.
Sasa. Tumashavu.
Tumashavu. Hai. Why? Na hiyo kifua.
Nataka kuambia hivi, eh? I know I came on too strong to you. My son, najua huku unanielewa. Nilikuwa na push. It looked like I was mistreating you. But it was from the bottom of my heart. Unajua, thahabu ile mzuri hujaribiwa kwa moto. I could see the wife in you. My son labda aliangalia tu sura, akapendezwa na sura, kukafika.
And she's beautiful. Hapo hapo.
Oh, she is. But not just externally. Now she is beautiful from within. Unaona vile ana glow? So please, najua nilikukwaza. Naomba unisamehe hata mimi. But it was for the good of your marriage.
It's okay, ma'am. You don't even have to ask for forgiveness. I promise you it was all worth it. And I wish, like, hizo vitu najua saa hii ningejua hapo mbeleni. Yeah.
It's a process. For better, for worse.
For us.
Sasa hii ilikuwa worse imeisha.
Yeah, so thank you so much. At least now I know marriage is about commitment, perseverance, and above all, love.
Wow.
Oh, please.
Now you will know how to treat your daughter-in-law.
Yeah.
Ndio?
Yeah.
Ndio son-in-law.
Yeah, of course.
Wajukuu wako njiani.
Yeah.
Mom, relax.
Ai, poleni basi.
Relax.
Si pole basi. Najua hiyo siwezi force. Anyway, mimi naona nimekaa huku ya kutosha. Mambo yangu yote yalisimama. I should go back to my work na shughuli zangu.
Thank you. Thank you, mom.
You're welcome.
Thank you, my dear.
Najua nakupenda na wewe.
Pia mimi, I'm just so grateful, Mom. And I'm glad you are here. Like, everything imekuwa too worth it. So thank you very much. And to my husband, thank you kwa kunivumilia.
Aya.
Welcome.
Oh, good.
Yeah.
Sasa kitu kimebaki tukienda home, unikumbushe niko na viondo tatu.
Hey,
Nitakupea mbili za kuenda soko.
Amen.
Juu hizo vitu ndio maana ngwashe na mandizi ni nzito.
I just wish all mother-in-laws will be like you. You're such a blessing.
Oh,
I love you.
so much love. I'm so blessed. Thank you, Lord. Kabla tulie, endeni mlete vitu zangu tuende.